بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, tuendelea na kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na tulianza موضوع ya husnul khuluq, tabia nzuri au tabia njema. Tukafikia katika orodha ya ahadith anazoendelea kuzitaja Sheikh hafidhahullah chini ya hii mada. Akasema, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mu'min aliyekamilika zaidi imani yake ni yule aliye na tabia nzuri. Yule aliye na tabia nzuri zaidi, huyu imani yake imekamilika. Wa khairukum khairukum linisaihim, na wabora kati yenu nyinyi ni wale walio wabora kwa wake zao. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله، رواه الترمذي. Mtume صلى الله عليه وسلم asema tena, إن من أكمل المؤمنين إيمانا, hakika miongoni mwa waumini wale ambao imani yao imekamilika zaidi, ahsanuhum khuluqa, ni wale walio na tabia iliyo bora zaidi kuliko wengine. Wa altafuhum bi ahlihi, na wale walio wapole zaidi na watu wao wa nyumbani, imana na mke wake na watoto wake. Qala al-Halimi rahimahullah, دل على أن حسن الخلق إيمان وعدمه نقصان إيمان. Hizi ahadithi ni dalili ya kuwa tabia njema ni katika iman, na mtu kutokuwa na tabia nzuri ni alama ya upungufu katika imani yake, bimaana imani yake ina udhaifu na upungufu. Wa anna almu'minina yatafawatuna fi imanihim, na pia hapa kuna dalili ya kuwa waumini watafautiana katika imani zao, bimaana wengine imani zao zimekamilika zaidi kuliko wengine. Faba'dhuhum akmalu imanan min ba'd, baadhi yao imani yao imekamilika zaidi kuliko wengine. ومن ثم كان المصطفى صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا لكونه أكملهم إيمانا. Na kwa ajili ya hilo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora katika tabia njema, kwa sababu imani yake imekamilika zaidi kuliko yoyote mwingine. Ndio maana tabia zake ikawa katika kila tabia njema apigiwa mfano, hakuna mfano wake sallallahu alaihi wasallam. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, ay man yu'amiluhunna bis-sabri ala akhlaqihinna wa nuqsani aqlihinna wa talaqati alwajhi wal ihsan. Na wabora kati yenu nyinyi ni walio bora kwa wake zao, bimaana yule anayeamiliana na mke wake kwa subra juu ya tabia zao. Wakati mwingine wana upungufu na pia upungufu katika akili ambao ameutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia uso wa bashasha, mtu akajipamba na uso wa bashasha na kufanyia wema watu wake wa nyumbani. Hapa katika hii hadithi na maelezo yaliyokuja hapa yaja yale yale mambo tuliyoyataja katika kikao kilichopita yanayofungamana na tabia njema, au maneno aliyozungumza Imam Ibn Qayyim rahimahullah kuhusiana na tabia njema, kuwa anayekuzidi katika tabia njema bila shaka amekuzidi wewe katika nini? Katika dini. Kwa kila mwenzako akiwa na tabia nzuri kuliko wewe, bimaana amekushinda katika imani, imani yake ina nguvu zaidi, na amekushinda katika dini yako. Kwa hivyo jibidishe Muislamu, usikubali kuwa duni katika tabia njema. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku tabia njema, na mbali na kuwa wamuomba, ujipinde nafsi yako, ujitahidi sana kujipamba na tabia njema. Na biidhnillahi ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kufanya bidii na Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza katika njia zitakazomridhisha yeye subhanahu wa ta'ala. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. رواه أحمد. ورواه البزار بلفظ إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hakika mimi nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Angalia, takriban afunga da'wa yake Mtume sallam katika tabia njema, kuwa ametumilizwa na Allah. Malengo ya kutumilizwa ni kuwaelekeza watu katika tabia njema. Na wewe utazame Uislamu, subhanallah, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuelekeza katika mambo au katika lile ambalo lina kheri na tabia njema ndani yake katika kila nyanja, namna ya kuamiliana na wazazi wako, namna ya kuamiliana na jirani yako, namna ya kuamiliana na wale wanaofanya na wao kazi, namna ya kuamiliana kila upande. Utakuta Uislamu umekufundisha tabia njema kwa kumpa haki kila unayeamiliana naye katika viumbe, kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umekuelekeza ni zipi haki zake umtekelezee. Masahaba, Uislamu umetuelekeza ni zipi haki zao tuwatimizie. Wanawavyuoni, Uislamu ukatuelekeza kuhusu haki zao. Wazazi, Uislamu ukatuelekeza kuhusu haki zao na namna ya kuamiliana nao vizuri. Ukija kwa jirani kadhalika, ukija kwa wageni, mgeni wako namna gani utamtekelezea haki zake. Hakuna sehemu yoyote ambayo Uislamu umewacha isipokuwa umekuelekeza katika tabia njema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa ajili ya hilo. فبعثه الله عز وجل ليدعو الناس إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال. Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam ili awalinganie watu katika tabia njema na amali njema. Wayundhirahum sayyi al-akhlaqi wa sayyi al-a'mal, na awaonye kutokamana na tabia mbaya kadhalika na amali mbaya. Waqad da'ahum ilayha qawlan wa fi'lan, na kweli Mtume sallama akawalingania wale aliotumilizwa kwao kuwalingania kwa maneno na kwa vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma qawlan faqad takatharat anhu al-ahadith fi al-hath ala al-akhlaq al-kamilati والآداب الرفيعة والحث عليها وبيان ما أعد الله لأهلها من الثواب العظيم والأجر الجزيل. Tukizungumza katika matamshi, zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza kuwa na tabia zilizokamilika na adabu za hali ya juu katika uzuri, na kutuhimiza kuwa nazo adabu hizo na tabia hizo. Kadhalika akabainisha Mtume sallam kile alichowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala katika malipo makubwa na thawabu nyingi wale wanaojipamba na tabia njema. Kwa Muislamu atakana ajipambe na tabia nzuri, sababu Mtume sallam amemlingania katika hilo. Ukija katika upande wa pili, wa amma fi'lan, katika vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad kana qudwatan lilalamin bima wahabahu Allah min alkhuluq alkamil waladab arrafi'. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo, ni wa kuigwa na walimwengu wote kwa ile tabia iliyokamili Allah aliyompa na adabu zilizokamili nzuri kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala wa innaka la'ala khuluqin adhim. عن سعد بن هشام بن عامر قال أتيت عائشة رضي الله عنها فقلت يا أم المؤمنين أخبريني بخلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. سعد بن هشام aja kwa Ummu almu'minin Aisha radhiyallahu anha, amwambia hebu nipe habari, nieleze kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwaje Mtume sallam katika tabia zake? Subhanallah, saa hii asri tunaoishi, waweza kumuona mtu ana tabia nzuri ajabu, mpaka ukimtizama wapenda zile tabia. Zile tabia namna zinavyokuwa nzuri za yule mtu, fikiria yule aliyekuja kuzilingania alikuwa vipi. Yani leo ukiona hasa tabia za ulama wakubwa, kama ingelikuwa wajua mtu aliyeishi na Sheikh bin Baz rahimahullah ama Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa waliokuwa hai na wale waliofariki, akueleze ile tabia na akhlaq walizokuwa nazo ulama, wallahi tastaghrib, utastaajabu sana zile tabia nzuri walizokuwa nazo. Sasa ipite katika akili yako, ikiwa huyu ni leo twamuona mtu ambaye ameishi asri hii ana tabia nzuri namna hii, je, Mtume sallam alikuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi katika tabia yake, ikiwa hao wamesoma mafunzo ya Mtume sallam wakawa hivi? Mwamshe huyo lala, Talha acha kulala, amka. Ikiwa usikae hivyo, kaa vizuri, toa mkono, shika kitabu, fuatiliza. Ikiwa ama simama, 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 usingizi taruka, simama juu haraka haraka. Ikiwa huyu ambaye amesoma, kusoma tu peke yake amefaidika akawa na tabia nzuri kama hiyo, kefi yule ambaye amewafundisha huu umma hiyo tabia atakuwaje alayhi salatu wassalam? Sasa huyu ataka kujua, tabi'i ataka kujua ilikuwaje akhlaq za nani, za Mtume sallam. Qalat Aisha radhiyallahu anha, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia zake Mtume sallam ni Quran. Ama taqra alquran, je wewe huisomi Quran? قول الله عز وجل, ukapita katika kauli Allah azza wa jalla, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko katika tabia iliyo bora kabisa adhim. والحديث رواه أحمد. قال ابن كثير رحمه الله، الإمام ابن كثير سمع، ومعنى هذا، معنى yake أنه عليه السلام صار امتثال Quran أمرا ونهيا سجية له. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Imekuwa kule kuitekeleza Quran katika maamrisho yaliyokuja katika Quran na katika makatazo imekuwa ni tabia kwake. Tabia yake ni maamrisho na makatazo yaliyo katika Quran. Wa khuluqan tatabba'ahu, yani ni tabia ambayo amejilazimisha kuwa nayo alayhi salatu wasallam, na Allah akamruzuku tabia kama hii. Wataraka tab'ahu aljibili, na akawacha ile tabia yake ya maumbile. Famahma amarahu alquran fa'alahu, kile ambacho Quran imemwamrisha atekeleza. Wamahma nahahu anhu tarakahu, na chochote kile ambacho Quran itamkataza alikuwa akijiepusha nacho. Hadha ma'a ma jabalahu Allahu alayhi min alkhuluq alazim, haya pamoja na kuwa Allah amemuumba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na tabia adhimu njema, tabia nzuri, kila aina ya tabia nzuri mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisifika nayo, kila aina ya tabia nzuri alayhi salatu wassalam. Silale ustadh. Haya, qala min alhaya'i walkarami washajaati, tabia ya haya na ukarimu na ushujaa, wasafhi walhilmi, kusamehe na upole, wa kulli khuluqin jamil, na kila tabia njema Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kama thabata fi sahihain an Anas qala khadamtu Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Anas radhiyallahu anhu asema nilimtumikia mtume sallam miaka 10. Fama qala li uffin qattu, hakuniambia neno baya hata siku moja, hata uff Mtume sallam hajawahi kumwambia. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, wala hajaniuliza katika jambo nililofanya kwa nini umelifanya. Wala li shay'in lam af'alhu ala fa'altahu, na wala katika kile ambacho sikukifanya hajaniambia kwa nini usifanye. Na hii haimaanishi kuwa mfanyikazi wako usimwambie hivi, la, hii yaonyesha pia namna alivyokuwa na tabia nzuri nani Anas radhiallahu anhu arda, kwa sababu alikuwa akitekeleza kile anachomwamrisha Mtume sallam katika kumtumikia na kile anachomwambia usifanye akijiepusha nacho. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya Mtume sallam kumwambia hivyo. Kwa Mtume sallam hajawahi kumuingilia katika hilo. Wakana sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi khuluqa, na huyu anayemzungumza ni mtu ambaye amemtumikia, amjua Mtume sallam. Asema na alikuwa Mtume sallam ni mbora katika tabia, hakuna mfano wake. Wala masastu khazzan wala hariran wala shay'an kana alyana min kaffi Rasulillah sallam. Hajawahi kushika kitambara al-harir ambacho ni laini zaidi kama mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala shamamtu miskan wala itran kana atyaba min araqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wala sijawahi kunusa harufu ya misk, manukato, wala manukato aina yoyote mazuri zaidi katika harufu kama jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam jasho lake lilikuwa likinukia manukato, bali ni bora zaidi kuliko ile miski iliyo bora kabisa kwa watu alayhi salatu wassalam. Wakati watu wengine ni khisisa Allah amempa Mtume sallam, hana mtu yoyote mwingine. Yani hawezi leo kuja mtu mwingine akasema mimi nikitokuwa na jasho, jasho langu lanukia miski. Takuwa tudanganya tu. Wajua jasho lako lanuka nini? Sio kammaliza mtu tu bure. Wewe wajijua mwenyewe. Kwa hivyo anayenukia jasho lake ni kila akitokwa na jasho azidi kunukia ni Mtume Muhammad sallam peke yake alayhi salatu wassalam. Ama mimi na wewe lazima asubuhi utakwenda utaoga, kama ulifanya shughuli shughuli ukatokwa na jasho, adhuhuri ukaoge ili usiwaudhi ndugu zako. Tena ukiwa ishi Mombasa sasa hivi wakati wa joto, alasiri ukaoge. Ukiwa unatoka na jasho tena magharibi pale weza Waweza kuoga wewe ukajua unaoga mara 5 kwa siku. Kisha sasa katika hali kama hii ya joto, waweza kumuona binadamu apiga kama siku mbili hivi hajaoga, kisha kwenye salatu jamaa Allahu akupate tena yule enua mikono huku hivi huku, yule aliyeko ubavu huu na ubavu huu watahisi kuwa kulikuwa na binadamu, si bebero, ni mtu binadamu yuko pale. Utawaudhi wenzako. Ikiwa anayekula vitunguu jamani haruhusiwi kuja kwenye jamaa, atawaudhi watu. Je, huyu ambie nini? Nenda kaoge. Kwa hiyo asije mtu akasema kuwa mimi jasho langu sijui lanukia hivi. Hakuna anayenukia isipokuwa nani? Mtume. Hii ni hasa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال وروى البخاري عن أبي إسحاق قال سمعت البراء يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها. Mtume salama alikuwa uso wake wapendeza zaidi kuliko mtu yeyote mwingine, na alikuwa na ndevu. Wale wanaosema kuwa mtu akiwa na ndevu yuatisha, si kweli, si kweli. Mtume salama alikuwa na ndevu nyingi, kathul lihya, yani zafunika sana pakubwa, mpaka kiasi cha kuwa mtu akiwa nyuma aweza kumuona akisoma Quran ndevu zake zatikisika. Kwa hivyo yataka ufikirie zilikuwa kubwa kiasi gani, lakini alikuwa ni ahsana nasi wajhan. Hakuna mtu ana sura nzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam bi abi huwa ummi. Qala wa ahsana an-nasi khuluqa, na Mtume sallam alikuwa ndiye mbora katika watu katika tabia, hakuna mfano wake katika tabia njema alayhi salatu wassalam. Laysa bitawil alba'in wala bilqasir, hakuwa mrefu sana wala hakuwa mfupi, kimo chake cha wastani, kati na kati. Qala wal ahadithu fi hadha kathira, ahadithi zinazungumzia jambo hili nyingi. Wala Abi Isa at-Tirmidhi fi hadha kitabu ash-Shama'il, Nabi Isa at-Tirmidhi rahimahullah ameandika kitabu Shama'il an-Nabi sallam, na Sheikh Abdul Razzaq jazahu Allah khairan ana sharh ya Shama'il ya Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, na alhamdulillah tuliwahi kusomesha mwanzo mpaka mwisho Masjid Aisha, na hapa pia tuliwahi kusoma mara moja, fi kitabu tusoma mara mbili, ambaye atakaweza kupata zile zimerekodiwa zile darasa. Qala wa rawa al-Imam Ahmad عن عائشة رضي الله عنها قالت ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده خادما له قط ولا امرأة. Mtume صلى الله عليه وسلم hajawahi kupiga kwa kutumia mkono wake mfanyikazi qattu wala mwanamke, hajawahi kumpiga mwanamke hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala daraba biyadihi shay'an qattu, bali akafika kusema kuwa hajapiga chochote kwa mkono wake, bimaana hajampiga yoyote kwa kutumia mkono wake, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa akiwa katika jihad fi sabilillah. Hawe angalia, waweza kuona hapa kwetu talib ilm kila siku alitoa kesi, ankosana mwenzake tu anyosha mkono, sana mwenzake, ya akhi ittaqillah fi nafsik. Hakuwa hivyo Mtume sallam. Mtume sallam hakuwa hivyo. Mtume sallam mkono wake aliutumia katika jihad fi sabilillah peke yake, si kupiga piga wenzako hapa na nini. Huu si mfano mzuri. Ama kupiga wanawake, na haya tuyazungumza katika darasa ile ya alfajiri. Qala wala khuyira baina shay'ain qattu illa kana ahabbuha ilayhi aysarahuma hatta yakuna ithman. Na wala Mtume sallama hajapewa khiari baina ya vitu viwili qattu, isipokuwa kitakachopendeza zaidi kwake ni kile ambacho kitakuwa ni kepesi zaidi, maadamu si nini, si dhambi. Fa idha kana ithman kana ab'ada an-nas min al-ithm, ikiwa ni dhambi basi hakuna atakayekuwa mbali zaidi na ile dhambi kama yeye, mbali kabisa. Wala intaqama li nafsihi min shay'in yu'ta ilayhi, na wala hajawahi kulipiza kwa jambo ambalo amefanyiwa yeye binafsi, illa an tuntahaka hurumatillah, isipokuwa hurumatullah, isipokuwa ikiwa mtu ataparamia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, hapo sasa atasimama na kughadhibika kwa ajili ya nani? Allah.
Fayakunu huwa yantaqimu lillahi azza wa jalla, hapo atalipiza kwa yule anayevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله وإنك لعلى خلق عظيم، قال العوفي عن ابن عباس أي وإنك لعلى دين عظيم وهو الإسلام، uko katika dini iliyo adhimu ambao ni Uislamu. وكذلك قال مجاهد وأبو مالك والسدي والربيع بن أنس والضحاك وابن زيد. قال ابن القيم رحمه الله وسمى الدين خلقا، تزام هابا ديني imeitwa khuluq, tabia, لأن الخلق هيئة مركبة من علوم صادقة، وسبب tabia njema ni haia, ni sura ambayo imejengewa na ilmu za kikweli za haki, wa iradatin zakia, na matakwa na nia safi, wa a'malin dhahiratin wa batinatin muwafiqa lil'adli wal hikmati wal maslaha. Kadhalika na matendo ya dhahir ambayo yaonekana na matendo ya moyo yanayowafikiana na uadilifu na hikma na maslaha, wa aqwal mutabiqatan lilhaqi, na maneno ambayo yalingana na haki. Tasduru tilka alaqwal wal a'mal an tilka alulum wal iradat, haya matamshi na matendo haya yatokamana na ile ilmu ya ukweli na yale matakwa ya ukweli yaliyotakasika. Fataktasibu an-nafsu biha akhlaqan hiya azka al-akhlaqi wa ashrafiha wa afdaliha. Kwa hivyo nafsi katika hali kama hii ikawa itachuma tabia njema, tabia zilizotakasika zaidi na tukufu zaidi na bora zaidi. Fahadhihi kanat akhlaq Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almuqtabasatu min mushkati alquran, hizi ndio zilizokuwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo amezichukua katika nuru ya Quran. Fakana kalamuhu mutabiqan lilqur'ani tafsilan lahu wa tabyinan, ikawa maneno yake Mtume sallama yaafikiana na Quran katika kuibainisha na kuiweka wazi. Wa ulumuhu ulumu alquran, na ilmu yake ni ilmu inayofungamana na Quran. Wa iradatuhu wa a'maluhu ma aujabahu wa nadaba ilayhi alquran, na matakwa yake na matendo yake ni yale yaliyowajibishwa ama yaliyopendekezwa katika Quran. Wa i'raduhu wa tarkuhu lima mana'a minhu alquran, na kule kupuuza kwake na kuacha kwake ni kile ambacho Qur'ani imekataza, imezuia watu wasifanye, na yeye atakipuuza kile kitu na kukiwacha. Wa raghbatuhu fima raghaba fihi, na mahaba yake na kupenda kwake ni kile ambacho Qur'ani imependeza watu, imependekeza watu wakipende. Wa zuhduhu fima zahada fihi, na kukipa mgongo kitu na kuwa na zuhudi nacho ni kile ambacho Qur'an imeamrisha kufanya hivyo, yeye pia akatekeleza. Wa karahatuhu lima karihahu wa mahabbatuhu lima ahabbahu, na chuki yake achukia kinachochukizwa katika Qur'an, na kupenda kwake akipenda kilichopendwa katika Qur'an. Wa sa'yuhu fi tanfidhi awamirihi wa tablighi wal jihadi fi iqamatihi, na kwenda mbio katika kutekeleza maamrisho ya Qur'an na kuifikisha na kupigana kwa ajili ya kuisimamisha Qur'an. فقال فترجمت أم المؤمنين لكمال معرفتها بالقرآن وبالرسول صلى الله عليه وسلم وحسن تعبيرها عن هذا كله بقولها كان خلقه القرآن. Kisha akaja mama yetu Aisha, kwa sababu yuijua Quran na yuamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ana maneno mazuri ya kueleza. Badala ya kueleza haya yote aliyotaja Imam Qayyim, maelezo yote haya, alikuwa akifanya hivi ni Quran, akifanya hivi ni Quran, akipenda ni Quran, akichukia ni. Baada ya yote haya akaja kwa maneno machache akasema kana khuluquhu alquran. Kwa kifupi ameeleza yote haya ambayo tumeyataja hapa juu, ilikuwa tabia yake Mtume sallam ni Quran. Tayib, iliko jambo la ghuluu siku hizi lafanyika. Kuna baadhi ya watu wakitaka kuwasifu wengine husema fulani bwana, wamjua fulani yule bwana tabia yake ni Qur'ani yule, yani kama hivyo kana khuluqul Qur'an. Hii ni mtu mmoja peke yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana khuluqul Qur'an. Ama wowote waliobakia upungufu upo, yeye peke yake ndiye aliyekamilika katika tabia zake.
Kwa usitupandishie mtu cheo hapa ukamweka sawa na daraja ya Mtume sallam. Hakuna mtu yoyote ambaye aweza kusifika kana khuluqul Quran isipokuwa Mtume Muhammad sallam peke yake. Waliobakia wajaribu, lakini hawawezi kufikia daraja hii. Hii daraja ni yake yeye peke yake alayhi salatu wassalam. Kwa usituambie fulani Qur'anun yamshi ala wajhi al-ardi, la ilaha illa Allah, mpaka itwa yeye ni Qur'ani, yani yeye ni Qur'ani yatembea hivi, waiona ile Qur'ani. Na sana hii iko kwenye kwa hizbiyuna, utawasikia wakisifu wale rumuzu wao, na ni uongo mtupu tu. Waweza mpata mtu tapeli kweli kweli, lakini huku akimsifu ili kuwadanganya watu na kuwaghuri wamfuate. Ahlul bid'ah wanayo sana. Lakini si kweli hii tabia ya kuwa kila kilichoko katika Qur'ani ilikuwa ni tabia yake ni mtu mmoja peke yake, Mtume wetu Muhammad sallam. Ama waliobakia huteleza, wakakosea katika hili katika lile, wakaikhalifu Qur'an katika hili, pamoja na kuwa pengine mtu atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aliyekamilika katika tabia nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Wala hakuna yote atakayekuja atakuwa mfano wake 100%, lakini twajaribu tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile tabia njema alizotufunza. Sana jaribu, jaribu sana. Ama kuwa wewe ni sawa sawa na Mtume sallam katika tabia, hakuna anayeweza kumfikia Mtume sallam, daraja yake iko juu sana alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.